Wow, mtazamaji wangu, ni asubuhi njema, na pia ninaona ya kwamba wiki limeweza na kuisha haraka haraka, lakini ni mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu. Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva ambaye tuliweza kuanzia naye hiyo siku ya Jumatatu, tukatembea pamoja naye hiyo wiki yote, kwa siku ya leo tunamaliza pamoja naye. Pia nawe ninakukaribisha ili wakati ambapo tunamalizia na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, baraka zake ukaweze na kuzipokea. Karibu tubarikiwe pamoja.
Asante mtazamaji wangu kwa kuendelea kuwa nami, na ni matumaini ya kwamba Mungu amezidi kukubariki kupitia hiki kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Na kukaribisha mara tena ni kwa ajili ya neno ili tubarikiwe pamoja. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mtakatifu Mungu wetu, Mungu furaha yetu, Mungu tumaini letu. Tunakutukuza kwa maana unastahili kutukuka na mioyo yetu. Unastahili Mungu kutukuzwa na roho zetu. Na hivyo tunasema ni asante kwa maana umetupatia uhai na kibali cha kipekee. Kila mmoja katika hali aliyoko ndani yake umekuwa mwaminifu kwake. Tunajiweka mikononi mwako, tusamee ili Mungu nene nasi kama wana wako. Nitumie kama chombo tu na tubariki kupitia hili neno lako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Neno la Mungu tutalipata kitabu cha Isaia sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Hilo neno jina lake Imanueli. Imanueli ndio neno ambalo tutaliangalia siku ya leo. Na jina Imanueli kwa Kiebrania ni jina ambalo linanena kusema Mungu pamoja nasi. Na tunaona ya kwamba wakati huu ambao tumeanza kipindi ambacho ni cha kukaribisha kusaliwa kwa Yesu Kristo, kufurahia kusaliwa kwa Yesu Kristo, kusherehekea kusaliwa kwa Yesu Kristo, tunaona ya kwamba kuna hili jambo tunapaswa tuliwaze sana. Neno Mungu pamoja nasi ama Imanueli. Kwa nini nimetaka tulizungumzie siku ya leo? Jambo hili ninaonelea ni vyema tulizungumzie kwa maana sisi wanadamu pale awali wanadamu walikaa na Mungu, Adamu na Hawa, Mungu akimtembelea na Mungu alikuwa karibu sana na mwanadamu. Lakini dhambi ilipoingia, ule ukaribu wa mwanadamu na Mungu ukatoweka. Kwa hivyo ikawa kumfikia Mungu ni kwa kutafuta mbinu ambazo ni za kumtolea sadaka za kila aina ambazo Mungu aliagiza. Na hizo sadaka za kuteketezwa na hizo zingine za kuchoma zikitolewa, zilikuwa zinaleta Mungu karibu na mwanadamu. Na tunaona ya kwamba hilo jambo liliendelea, na wakati ukafika Mungu mwenyewe akaona kuna jambo lingine ambalo anaweza lifanya. Na ndio tunaona ya kwamba pale Biblia imesema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba. Mungu akaamua kubadilisha yale maisha ambayo yalikuwa anza ya mtu kujitafutia yule ataweza kumkaribia Mungu. Na kupitia amri ambayo alikuwa amepewa, mwanadamu akaanza kushindwa. Maana tunaona hata wengi walikuwa wanalalamika, wengine walikaa wakitaka kufanya lakini hawana, na hilo jambo likawa ni shida kwa mwanadamu. Na kwa sababu Mungu ana upendo mwingi kwa mwanadamu ambaye alimuumba, tunaona sasa Yesu anasaliwa, na anasaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana bikira anachukua mimba na anazaa mtoto mwanaume, naye wakamuita jina lake Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa Hivyo Yesu alizaliwa ili akae nasi, akae pamoja nasi, atembee nasi katika kila jambo, awe karibu nasi. Na ndio tunaona wakati wa kuzaliwa kwa Yesu hata nafasi zilikosekana kabisa, na akazaliwa kwa njia ambayo ni ya aibu. Lakini tunaona ya kwamba Mungu alikusudia hilo jambo ili kwa mtu wa chini kabisa na kwa mtu wa juu kabisa, sisi sote tuweze kutosheleka na huyu Mungu pamoja nasi. Hivyo mtazamaji wangu, sisi tuko na moyo, moyo ambao unakubali mambo na moyo ambao unakataa mambo. Unaweza mkubali Yesu Kristo ama mkatae. Na tunaona ya kwamba ukimkubali Yesu Kristo unafanya jambo la maana sana. Na ukimkataa Yesu Kristo, wewe mwenyewe unajiletea shida, maana Mungu atazidi kukaa mbali na wewe. Mungu atazidi kukaa mbali na wewe, kwa maana ni kupitia tu kwa Yesu Kristo tunapata upatanisho, tunarejeshwa na tunaletwa karibu tena na Mungu, na tunaendelea kufurahia maisha ya kukaa karibu na Mungu. Na ningependa tuongee hili neno, tuseme hivi mtazamaji wangu, kuna haja ya kumfungulia Yesu Kristo moyo wako, umpatie nafasi atawale maisha yako, umfungulie moyo wako aweze kukuweka karibu na Mungu, akukaribishe karibu na Mungu, arejeshe ule uwepo wa Mungu, awe karibu nawe, ili katika maisha yako, katika mambo ambayo unayapitia, uweze kuwa karibu na Mungu. Hivyo nakuomba, fungua moyo wako kama vile tunavyo nyumba zetu. Tuna nyumba zetu ambazo tumezijenga. Hapo kwako uko na nyumba mahali unaketingi ukisoma. Fungua hiyo room. Yesu anaitaka uifungue, umfungulie aingie. Na akiingia atakusaidia kumkaribia Mungu. Atakusaidia Mungu kukaa pamoja nawe. Maana hiyo ni kumaanisha wewe utakuwa unalisoma neno mara kwa mara, na wewe utakuwa unaomba. Hilo jambo ukimkaribisha Yesu akiingia ndani yako, naye maana ni Mungu pamoja nasi. Uwepo wa Mungu unakuja kwetu, na uwepo wa Mungu ukija kwetu, ile hamu ya kulisoma neno, ile hamu ya kuomba, mtazamaji wangu, itakupata. Fungua moyo wako, Yesu apate hiyo nafasi, akuweke hiyo hamu ya kulisoma neno na hata kuomba. Na jambo la pili, katika vyumba vyetu tuna chumba cha kulala. Ukifungua moyo wako, Yesu akiingia, Mungu awe pamoja nawe, atakusaidia hisia zako. Maana katika chumba cha kulala kuna siri nyingi sana, kuna ndoto nyingi zingine za aibu, na kuna mambo ambayo yanafanyika pale. Na ukifungua hicho chumba, Yesu akiingia, anaelewa hisia zako, anaelewa majaribu ambayo unayapitia. Atakuwa Mungu pamoja nasi huyu Mungu. Maana kupitia kwa Yesu Kristo utapata uwiano wa Mungu akuelewe zaidi, aweze kukusikiliza, aweze kupokea hisia zako, aweze kuona yale majaribu ambayo unayapitia, na Mungu atakusaidia, atasimama na wewe, atakutetea. Kuna mahali tunaita pa burudani. Unajua hakuna mtu ambaye hapendi raha. Kuna mahali unajienjoy, wewe unaenda ama unakaa. Yesu anataka umkaribishe. Mungu awe pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Yesu analeta uwepo wa Mungu kati yetu mara tena. Na hivyo ni vizuri ujue ya kwamba Yesu anataka kutupatia raha ya kweli. Yesu anataka kukupatia raha ya kweli, mtazamaji wangu. Mpatie nafasi katika moyo wako.
Kuja ili Mungu awe nasi. Hiyo ni kumaanisha Yesu atakupatia raha ya kweli. Mkumbalie mahali pako pa burudani, afike na ingie, na mfungulie mahali hapo pa burudani, maana anataka akupatie maisha mazuri zaidi. Anataka akupatie maisha mazuri zaidi. Kwa Yesu unapata maisha mazuri zaidi. Na pia tunaona ya kwamba Yesu anataka mfungulie hicho chumba cha burudani, mahali ambapo unaenda utembee na yeye, muende pamoja. Kwa maana yeye anataka uwe na maisha yenye malengo. Unajua wakati mwingine sehemu za burudani zinaweza kufanya mtu atoweke katika yale hata maadili ya kimwanadamu. Na ndio Yesu anataka yeye, maana ni Mungu pamoja nasi, anataka aingie hiyo sehemu yetu ya mahali pa burudani, aweze kuyatengeneza maisha yetu yawe na malengo. Tuishi maisha yenye malengo. Unaweza kuwa uko pale umekata tamaa, umeishi maisha tu maana ulijipata ulimwenguni. Yesu anataka akupatie ile ladha ya kuishi maisha yenye malengo. Kuna mahali pa kupumzikia. Wakati umechoka, kuna mahali unaenda unakaa unapumzika. Ukipumzika pale, unaweza weka movie uangalie, unaweza weka wimbo usikize, unaweza chukua gazeti usome, ama wengine magazine, chochote kile ambacho unafanya mahali pa kupumzikia. Yesu anataka pia umfungulie hiyo nafasi, aingie pale aweze kukusaidia ukae kwa muda mwingi kwa kazi yake na si kwa kazi zako. Huwezi kukaa kwa kazi zake na sio zile kazi zake, maana akitoka pale ataingia mahali ambapo unafanyia kazi. Yesu anataka akufanye chombo tu, maana ni Mungu pamoja nasi. Fanye chombo ni kwa ajili ya kazi yake. Mtazamaji wangu, Mungu pamoja nasi, Imanueli. Yesu alikuja, Mungu pamoja nasi. Tutembee naye mahali ambapo tunatumika, akiwa nasi huyu Mungu, mambo yatafanyika. Lakini ukienda bila Mungu hautaweza. Na kusihi mtazamaji wangu, ukumbuke ya kwamba kuna haja ya kukaa na Imanueli, Mungu pamoja nasi. Anataka kutoa uozo ulioko ndani yako. Kuna chumba ambacho tunaweka tu vitu kasto. Anataka kuingia pale atusafishie ili tuweze kuwa watu ambao tunakubalika katika kazi yake. Kama mtazamaji wangu, mpatie Yesu nafasi na kila sehemu ya moyo wako. Achukue nafasi, awe Mungu pamoja nawe, awe Mungu pamoja nasi. Atakuwa Bwana wa mioyo yetu, maana yeye ni Mungu pamoja nasi. Atatuongoza kila mahali. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, akutie nguvu na akuwezeshe zaidi, uweze kila wakati kukumbuka ya kwamba Yesu alikuja ili Mungu awe karibu nasi. Barikiwa. Asante Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya neno lako ambalo ni uhai katika maisha yetu. Tunakuomba maana sisi tunakuhitaji na tunahitaji zaidi kufundishwa na Roho yako Mtakatifu, na kuhitaji ufuatilie neno lako ndani yetu. Tusaidie maisha ambayo tunayaishi kila siku, tusindi kutambua ya kwamba wewe ni Mungu pamoja nasi kupitia Yesu Kristo ambaye alikuja ulimwenguni kama mwanadamu ili akaweze kutusaidia kukukaribia. Mungu tusaidie na fuatilia neno lako. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu asindi kutufundisha mapenzi yako ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Mungu pamoja nasi. Ninajua ni neno ambalo limeweza kama Mkristo kuendelea na kukumbusha ya kwamba kuna siku tunangojea ambayo ni ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na hilo lingine ni kwamba Mungu pamoja nasi.
Ninajua kulingana na ile fundisho umeweza na kujua ili neno Mungu pamoja nasi huwa lina maana gani kwetu. Na tunapomalizia nawe ni kukwambia tena ya kwamba yani kuna wakati ulimwengu ulikuwa na ulikaa katika giza, na wakati huo ulikaa katika giza watu wakaendelea tu na ulimwengu ukaendelea tu na kuabudu Mungu ambaye hawakuwa wamemuona, lakini waliendelea na kuamini yale matendo yake, ule ukuu wake, kutokana na yale mafundisho ambayo walikuwa wamefundishwa ama na kuambiwa na babu zao, baba zao, walikuwa wanafuata hayo. Lakini huu wakati ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu Isaya anawaambia ya kwamba yani atazaliwa na mtoto ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ni kwamba kutokana ule wakati ambapo binadamu aliweza kuanguka na akaweza na kukosea mbele zake Mwenyezi Mungu. Mungu alikaa na akaendelea kutafuta ni njia gani ambayo nitatumia ili huyu binadamu, maana ni mtoto wangu tu, tukaweza na kukaribiana tena, akaweze kuwa tena ni mtoto kwangu, nitatumia njia gani? Na hiyo njia akaweza na kuitumia kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye aliitwa Emanueli, ambaye ni Mungu pamoja nasi, ili tuonyeshe ya kwamba yani Yesu Kristo, huyo Mungu pamoja nasi aje azaliwe kama watoto wale wengine, watu waweze kudirect pamoja naye, waweze yani kuona yale ambayo huwa tunayapitia Yesu akiyapitia, kama ni kicheko, kama ni nini, yale yote ambayo binadamu ulipitia, Yesu Kristo aliweza na kuyaonja, aliweza na kuyajua. Mtu ukasirika namna gani? Mtu akiwa na furaha huwa anafurahia namna gani? Hayo yote ndio yani Mungu pamoja nasi, huyo mtoto Emmanuel, tuweze kuinteract pamoja naye, akaweze kuinteract pamoja na binadamu ili waweze kuona Mungu ambaye yuko pamoja na wao katika maisha yote. Mungu yuko pamoja na wao, anawaelewa katika kila hali. Ni fundisho kubwa na ninajua ya kwamba limekusaidia na limekuwa ni la msaada kwako pia, nawe utaendelea na kusaidia wengine. Pasta, tumeshukuru sana. Ni kweli kabisa umekuwa ni wa baraka kwetu, umekuwa ni wa msaada kwetu kwa hiyo wiki yote. Mungu na akubariki, Mungu aendelee na kukuongezea mengi, na Mungu pia kwa kazi yake aendelee na kukuongezea nguvu za kiroho na pia za kimwili. Ukirudi huko ABC Kalikya, uwasalimie na waambia kwamba pia nasi hapa Undugu tunawapenda na tumewasalimia. Pia nawe mpenzi mtazamaji, ninakushukuru sana. Mungu apanue mipaka yako, Mungu na akubariki, maana umetembea pamoja nasi hiyo wiki yote. Umekuwa ukifuatilia hiki kipindi na wengine kutuma ujumbe kusema ya kwamba kimekuwa ni tabaraka kwenu. Endeleeni na kukifuatilia na hakika tutaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja. Wakati ambapo unaenda katika ibada, Mungu awe pamoja nanyi, neema yake iwatoshe. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba ni maombi yangu ya kwamba Mungu awe pamoja nawe kila wakati. Shalom.